Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nazungumza na watu waliookolewa kweli au kuna shida? Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo jioni nyingine ambayo ningependa utege masikio yako. Kati ya vitu ambavyo ni muhimu katika maisha yako ni kipindi ambacho unaletewa ujumbe wa neno la Mungu, unatakiwa kukaa chini na kusikiliza. Haijalishi hali gani unapitia, lakini kupitia kusikiliza utamwona Mungu akikuhudumia. Na mara zote Mungu anataka kutuhudumia aidha kwa sauti yake au kwa ishara alizo nazo anapoamua kutuhudumia. Haijalishi ni nani atasimama, lakini Mungu yuko tayari kutuhudumia. Ninaamini ninazungumza na watu mahali hapa ambao wako tayari kuhudumiwa na Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuletea habari njema za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yeye aliyefufua wafu, yeye aliyewaponya vipofu wakapata kuona, yeye aliyewainua viwete wakatembea, yeye aliyewafufua waliokufa wakapona wakaanza kwenda hai. Tuna habari za Lazaro alifufuliwa na Yesu. Tuna habari za yule kijana ambaye mama yake alikuwa akilia, aliwaambia weka jeneza hapo, akaligusa jeneza, yule maiti Biblia inasema akatoka ndani akaanza kutembea. Yule mama akashangaa, kilio chake na msiba wake ukakoma saa ile ile, akamshangaa Yesu Kristo. Yuko Yesu mwana wa Mungu, mwanaume wa wanaume, hakuna mwanaume kama Yesu. Haleluya. Hakuna wa kufanana na Yesu. Siku ya kwanza wale ambao tulikutana mahali hapa tulizungumza juu Siku ya kwanza wale ambao tulikuwepo mahali hapa tulizungumza juu ya uamsho wa Roho Mtakatifu. Uamsho tukasema unahitaji mambo makubwa mawili. La kwanza ni unyenyekevu na la pili ni toba. Lakini tukazungumza uamsho maana yake ni urejesho wa nguvu ya Mungu ndani ya mtu inayoleta uzima. Kama ni mtu alikuwa mwombaji amekoma kuomba, uamsho unapoingia inakuja nguvu ya kwanza kuomba. Kama mtu alikuwa mnenaji, alikuwa ananena, inapokuja uamsho inakuwako nguvu ya kunena tena. Kama alikuwa mhubiri, unapoingia uamsho anaanza kuhubiri tena kama inavyotakiwa. Hatumii nguvu za ziada hata katika kuombea, kama ambavyo tunaona wengine wanategemea mafuta na vitu vingine. Lakini uamsho wa Roho Mtakatifu unapokuja, watu hawatembei kwa aina moja ya muujiza, wanatembea kwa aina mbalimbali za muujiza. Tulizungumza habari ya uamsho, na watu wanahitaji uamsho, ni lazima wawe wanyenyekevu, lakini pia wapate kutubu dhambi. Haleluya. Tukazungumza jana habari ya tabia ya dhambi. Wale mliokuwepo tulisema dhambi inazo tabia kuu tatu ambazo zinatesa maisha ya watu. Dhambi inapoingia kwa mtu inafungua mlango wa dhambi zingine. Lakini tukaona dhambi inapoingia katika maisha ya familia, katika maisha ya taasisi, kinachotokea ile taasisi, ile familia, yule mtu, lile kundi, wanakuwa ni watumwa. Lakini pia tukazungumza tabia ya tatu. Tabia ya tatu ya dhambi tukasema dhambi inapoingia kwenye maisha ya watu, kinachotokea hapo inatangaza mlango wa mauti. Inaweza ikapoteza uhai wa mtu. Mnakumbuka wakati dhambi inaanza tu kuingia Edeni, cha kwanza alipotea mtu, mtoto wa Adamu aliyempenda. Adamu hakujua kufa na hata familia haikujua kufa, lakini Mungu akasema nitawafundisha kwa sababu ya dhambi. Dhambi ikaleta kifo. Kati ya vitu ambavyo unatakiwa uviogope kuliko vitu vingine unavyoogopa ni kuogopa dhambi, maana dhambi ilileta kifo. Na siku zote mahali popote inapoingia inatangaza habari ya mauti kwa mtu huyo, inafupisha maisha ya mtu. Jioni ya leo Ninahitaji nikuletee neno la Mungu katika kitabu cha Luka sura ya 15. Fungua pamoja na mimi Luka sura ya 15 na tutaanza na mstari ule wa 11 na tutaendelea. Mstari wa 11 na tutaendelea. Hebu fungua pamoja na mimi katika kitabu cha Injili ya Luka mstari wa 11 hadi 24. Ninaomba nisome machache na baada ya hapo nikuletee kitu ambacho Mungu anataka jioni ya leo ukipokee. Akasema Luka 15 mstari wa 11 na kuendelea mpaka 24, lakini tunaweza tukakomea njiani, itategemea. Neno linasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. 14. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapakuwa na mtu aliyempa kitu. 17. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, "Ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, 'Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako.' Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akambusu sana. Huyu baba alikuwa na upendo wa ajabu sana. Jamaa limeomba ulisi, limeondoka, limekula. Sijui kama angekuwa watu wa Nyabulogoya ingewezekana, lakini huyu baba alikuwa na roho safi. Alipomwona tena akampokea, akamrudisha. Sikilize, ninakuletea habari njema za Yesu Kristo. Mahali hapa tunahitaji tuone tabia ya mwana mpotevu. Alikuwa na tabia gani? Biblia imeeleza wazi hapa. Kupitia tabia hizo unaweza ukajigundua, yamkini na wewe kwenye familia unayoishi, kwenye mtaa unaoishi, kwenye biashara ulipo, au kwenye taasisi unayofanya kazi, unaweza kufanana na tabia hizi. Ni muda ambao Yesu Kristo anahitaji atengeneze tabia nyingine mpya. Ni kwamba tabia ya mtu hutafsiriwa na maisha anayoishi. Sijui kama tunaelewa. Yaani tabia yangu, tabia yako inatafsiriwa na jinsi unavyoishi. Itajulikana ndani kuna tabia ya kiburi, itajulikana ndani kuna tabia ya unyenyekevu, itajulikana ndani kuna tabia ya kishimbe. Simpo Wasukuma hapa jamani? Sasa sikiliza. Tunapoangalia katika Biblia, tunaona ule mstari wa 11 na wa 13, tunaona tabia ya kwanza, mwana mpotevu alitawaliwa na vitu. Kwa nini Biblia inasema aliinuka akaenda kwa baba yake na kumwambia, "Nipe sehemu ya mali yangu nichukue urithi niondoke"? Na baba yake alikuwa ni mzima, anaishi, hajafa, lakini akaenda, na sijui kama walikaa kikao, lakini tu Biblia inaeleza alienda kumwambia baba yake, "Nipe sehemu ya urithi wangu inayoniangukia mimi niende za kwangu." Kwa hiyo tunaona tabia ya kwanza ya mtu huyu mwana mpotevu, alikuwa anatawaliwa na vitu. Kwa nini? Hakujali mahusiano au uhusiano wake na baba yake. Hakujali kwamba yeye ni mtoto, lakini pia hakujali kwamba mahusiano yatakatika, yataharibika. Hakujali. Lakini pia Huyu mtoto tunaona ile roho ya kuomba urithi baba yake anaishi, ni tabia ambayo inaonyesha ndani yake anatawaliwa na vitu. Lakini pia huyu mtoto alijizima data. Haleluya. Alijizima data kwa sababu haiwezekani, yani tu linakuja wazo unaenda kumwambia mama, naomba urithi wangu. Amejizima data. Alafu sasa katika habari ya kujizima data akasema nipe, ninaondoka za kwangu, akifikiri ya kwamba hiyo mali ndio ameuchinja. Anamwacha yule ambaye mahali amepata mali zile, anaanza kwenda tena kwa kiburi alipopata. Biblia inasema akaondoka. Kwa hiyo tabia iliko ndani ya kijana huyu mwana mpotevu, alikuwa hajali, alikuwa ni mtu aliyetawaliwa na vitu. Ndani ya maisha yake vitu vilikuwa vinachukua nafasi. Kwa cha muhimu kwake sio mahusiano na baba yake, lakini cha muhimu katika maisha yake ilikuwa ni ile mali. Kwa hiyo moyo wa kutawaliwa na mali ulikuwa ndani yake. Kuna watu wengi sana leo katika maisha yao, wale ambao wanatawaliwa na vitu, wanatawaliwa na mali, hawajali mahusiano ya wake zao, hawajali mahusiano ya majirani zao, hawajali mahusiano ya wafanyakazi wenzao, hawajali mahusiano ya waume zao. Yeye anatawaliwa na mali. Anasema mwanaume pochi, anatawaliwa na mali. Tuko kwenye kipindi ambacho roho za watu zimetawaliwa na mali kuliko mahusiano. Na mimi napenda nikwambie jambo la muhimu katika maisha yako unayenisikiliza, hakikisha unahitaji kuwa na mahusiano na jirani yako, mahusiano mazuri, kuwa na mahusiano mazuri na ndugu zako, kuwa na mahusiano mazuri na baba yako, kuwa na mahusiano mazuri na majirani zako, ofisini kwako, ni jambo la muhimu sana. Kwa nini? Tunahitajiana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri anamhitaji maskini, maskini anamhitaji tajiri. Akibaki tajiri bila maskini, utajiri wake hautajulikana. Mrefu anamhitaji mfupi, mfupi anamhitaji mrefu. Akibaki mrefu peke yake hatajulikana ni mrefu au ni mfupi. Lakini anapokuwepo mfupi, wewe mrefu unapata sifa ya kwamba wewe ni mrefu. Tunahitajiana. Sasa hizi ni vurugu, ngoja nizikomeshe. Najua adui na yeye huwa ana mipango ya kwake. Tulia tu, tutasafiri vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatupenda. Yesu anatupenda. Haleluya. Huwezi ukawa na wanawake sasa sijui wanaitwa ni weupe bila kuwepo mweusi. Sifa hiyo singeipata. Si kama unanielewa. Unapata sifa ya kuwa mweupe kwa sababu mweusi yupo. Unapata sifa ya kuwa mweusi kwa sababu mweupe yupo. Sasa unaweza ukaona ni kwamba tunahitajiana. Kwa hiyo jambo la mahusiano kwa Wakristo wanaonisikiliza, jambo la mahusiano kwa jirani unayenisikiliza ni la muhimu sana. Unamhitaji huyo mtu unayemwona hana maana leo, huyo ndiye atakayebeba jeneza la kwako. Unamhitaji, tunahitajiana. Kila mmoja anamhitaji mwenzake. Haijalishi uzuri ulio nao, haijalishi mali ulizo nazo, lakini swala la mahusiano ni la muhimu kabisa. Kijana hakujali mahusiano, alitawaliwa na mali ndani ya moyo wake. Paulo akasema katika Wakorintho ya pili sura ya 6, Wakorintho ya pili sura ya 6 na mstari wa 12, akasema ya kwanza, Wakorintho ya kwanza sura ya 6 mstari wa 12, akasema maneno haya. Naomba msomaji wangu kama umefika tafadhali usome. Akasema maneno haya.
Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12.
Ndiyo.
Vitu vyote ni halali kwangu.
Vitu vyote ni halali kwangu.
Lakini si vyote vifaavyo.
Lakini sio vyote vinavyofaa.
Vitu vyote ni halali kwangu.
Ndiyo.
Lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote.
Anasema lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Anazungumza hawezi akatawaliwa na vitu vinavyomzunguka, ingawa vinafaa, lakini Haviwezi kutawala maisha yake kuliko mahusiano yake na watu wengine, kuliko mahusiano yake na Mungu aliye hai. Akasema ni sawa vipo, lakini hivyo mimi haviwezi kunitenga na Mungu wangu, haviwezi kufarakana na mimi kwa ajili ya Mungu. Lazima Mungu achukue nafasi ya kwanza. Alizungumzia habari ya mahusiano yake na Mungu ni ya muhimu. Katika kitabu cha Wafalme ya Pili sura ya 4, naomba usome. Kuna mwanamke mmoja, wakati mtumishi wa Mungu anakwenda kumtendea muujiza, akafika akasema, ninadaiwa, nina madeni, kama wewe tulivyo na madeni ya vikoba na kausha damu. Sasa akasema ninadaiwa, na kama nadaiwa nahitaji kulipa, na utaratibu wa kulipa ilikuwa ni kuuza watoto wake, maana hakuwa na mali, mume wake amekufa, amemwacha kwenye deni kubwa. Na mdai alifika akasema tunauza vyote tupate deni la kwetu. Sasa akafika mtumishi wa Mungu akamwambia, ndugu, kulikoni, kuna shida gani? Akasema, mtumishi wangu, nina madeni. Naomba usome tafadhali.
Wafalme wa Pili sura ya 4 na ule mstari wa 3. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Unasikia muziki ulipo sasa, hamsalimiani na jirani, alafu muujiza unakuja kutokea kwa jirani, unaupata? Utaupata? Akaambiwa, yani hapa hakuna mjadala mwingine, fata vyombo kwa jirani. Swala la mahusiano, kama tunavyomdharau jirani yako, siku moja atafanyika msaada kwako. Kwa nini? Akaambiwa hapa tunachoanza kutafuta ni kuona mahusiano yako na jirani yako. Akaambiwa nenda katake vyombo kwa jirani, muujiza unatokea, lakini lazima upitie kwa jirani. Unajua Mungu anapotaka kutuhudumia hachagui ya kwamba umekosana na mchungaji. Pole mnaokosana na wachungaji wenu, miujiza mingi inakwama. Haijalishi umekosana na jirani yako, lakini Mungu anapoanza kutuhudumia, yeye hazuiliwi na adui yako. Anaweza akatumia adui uliyemchukia kabisa, muujiza upitie hapo, mziki kukufikia. Sasa kuna kwaya ni maadui, labda zipo kwaya tatu ni maadui. Ah, hawa wamesimama, hawa wanatuboa, ni maadui, wanaishi kwa chuki. Sasa kuna barua nyingi za mwaliko huwa zinakuja zinazimwa. Ah, hiyo kwaya ilishakufa, haipo, tulishabaki sisi, tuiteni sisi. Wanasikia tumealikwa Arusha, alafu inafikia kwa maadui zenu ambao ninyi huwa mnavimbiana. Ikifika inachanwa asubuhi mapema kweupe, kama hakuna taa inamulikwa, inachomwa na moto, alafu anakauka. Muujiza unapitia kwa jirani. Mungu anapohitaji kutuhudumia haangalii mmekosana na mume wako. Kuna watu wawili walikuwa wasalimiani katika familia, mume na mke. Nyoka akaja, mbona walisema unaumwa na nyoka, wakaanza kuongea kuanzia hapo. Nani nyoka hilo hapo linataka kukuuma, sangwa ni hiyo wasangwa ni hiyo kanio ila lakini walikuwa hawasemeshani. Kijana huyu alitawaliwa na vitu. Roho ya kutawaliwa na vitu ni mbaya, ambayo inapelekea watu wanavunja mahusiano yao bila utaratibu na bila kuona muhimu wa mahusiano yale. Ni muhimu kuwa na mahusiano, maana vitu vitapita. Mwana mpotevu vitu vile alivipata kwa baba yake, lakini alijizima data, akafikiri atakuwa ameuchinja na hana habari na baba yake, yeye afe kivyake. Akachukua vitu vyake akaondoka, kwa sababu ndani yake kulikuwa na moyo ambao ulikuwa unatawaliwa na tamaa ya vitu. Kuna watu ambao katika maisha yao, yani yuko tayari kuondoa uhai wa mwingine apate vitu. Kuna watu katika maisha yao yuko kuondoa uhai wa mwanaume mwingine achukue mke, hajali. Hiyo roho ni hatari. Kijana alipata shida kupitia hiyo roho. Unapaswa kujua ya kwamba vitu vyote, Biblia inasema katika ile Zaburi ya 24, vitu vyote vijazavyo nchi ni mali ya Bwana, naam, na wakaa humo. Unaanzaje kuvunja mahusiano yako na Mungu? Unaanzaje kumkataa Mungu katika familia?
Familia yako, ukaondoa mahusiano yako na Mungu, umejizima data, hujui tu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote vinatoka kwa Baba wa mbingu na nchi, na wao wanasimama, mimi ni kanisa tena, siwezi kabisa tena, mimi na kanisa lini na wapi? Hii sura ni ya kwenda kanisani, mimi sio wa kanisani, hii shepu sio ya kanisani, ni ya mtaloni. Umejizima data nako kasura kakwako. Mwana mpotevu akachukua vitu vyake akakimbia, kwa sababu alitawaliwa ndani ya moyo wake na vitu. Kuna watu ambao wamepata vitu katika dunia hii, walikuja hawana kitu, wamepata wakavimba vifua, wanamtukana Mungu vibaya, wanamsema Mungu vibaya, hawamtaki Mungu kwenye familia zao wakati wao wanafuga majini, hawamtaki Mungu kwenye familia zao wakati wao wanatafuta mazindiko. Yuko Mungu aliye hai, jenga mahusiano hapo, kwa sababu yeye ni kila kitu. Haleluya! Ukimpata Yesu umepata vitu vyote, kwa sababu yeye ni chanzo cha uhai wetu, kwa sababu yeye ni chanzo cha kila kitu. Timotheo ya kwanza sura ya 6 mstari wa 7, naomba usome tafadhali, sikia neno la Mungu linavyosema.
Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 7. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu.
Sasa Mungu anakushangaa tu. Ukipata magauni mawili hauji kanisani. Mimi na nguo zangu hizi niende kanisani? Shindwa kwa jina la Yesu. Huko ni kujizima data. Unatakiwa kuwa na mahusiano na huyu Mungu. Tena ungejua, yani ndugu, ungelala kanisani unamwabudu huyu Mungu, kwa sababu anasema hatukuja na kitu duniani na hatuwezi kutoka na vitu. Lakini wewe, wadada wanaojichubua wamemaliza akili, umemwondoa Mungu na weka mashoga ndani ya mioyo yako. Yuko Mungu aliye hai, jenga mahusiano na yeye, kwa sababu yeye ni kila kitu. Anasema tulikuja duniani hatuna kitu, lakini tutarudi pia bila vitu. Jenga mahusiano na majirani zako, maana vitu vyako vitapita, lakini sikia, Mungu anataka mahusiano. Na ndiyo maana katika amri yake akasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Anahitaji mahusiano. Wale mliovunja mahusiano na Mungu, poleni. Kuna watu ambao wamejizima data kwa sababu ya mafanikio waliyopata. Kuna watu ambao wamejizima data kwa sababu ya madaraka na vyeo. Kuna watu ambao wamejizima data kwa sababu ya kuongeza wanawake kwenye familia zao. Alikuwa na mmoja nao sita. Ni kujizima data. Hawa wanawake Mungu amewaleta duniani, huyo baba Mungu amemleta duniani, halafu wewe unamsusia Mungu kisa uoe ufikishe wengi. Ni kujizima data. Mwana mpotevu alijizima data. Na wengine kipata elimu, nimesoma mimi msomi bwana, nini na nini na wapi kanisani, waende wasiosoma wasio na elimu. Nani alikudanganya ndugu yangu? Umepotea. Maana Biblia inasema mshike mkamate elimu, maana ni uzima wako. Anayesisitiza kushika elimu ni Mungu, na aliyeleta shule ni Mungu. Halafu wewe unamuona ni wakazi gani? Si umejizima data tu rafiki yangu. Mwana mpotevu akachukua vitu vyake akakimbia, akavunja mahusiano yake na Mungu. Hakujali mahusiano yake na Mungu. Kuna habari ya watu wawili walianza safari, wamependana, ni marafiki, wanaenda. Sasa wakati wanatembea wakakubaliana, wakafika mahali kulikuwa na asali. Ni habari nilisimuliwa. Sasa kama nilidanganywa basi tutakuwa tumedanganywa wote, lakini nizilete kama ambavyo nilisimuliwa, na mimi ninakusimulia kama nilivyosimuliwa. Ilikuwa hivi, walipofika wanaenda kulina asali, bareka bareka hapa buki. Sasa sijui Kisukuma nani. Haya, twende. Haya, kulikuwa na nyuki wako juu kwenye mti huko. Sasa wakakubaliana, mmoja akawa na kazi ya kuwasha moto, mwingine ni fundi akatoe asali kule juu. Wakakubaliana hivi, hakuna kulia huko juu, mimi nitakoka moto hapa, lakini wewe utatoa asali, tutashusha, tutakula wote pamoja.
Ukishamaliza huko tunashuka tunakula pamoja. Ah, sawa sawa. Jamaa akapanda. Sasa alipopanda kule juu akaonja, akabugia ya kwanza, alingosha tutiwelaga tulelelarumo wandya kulela kuko ya kwanza, ya pili akamwambia, sasa ndugu yangu, kulikoni twetwiraga geke tulelila harumo henaho bebulilila konuko ni mulishi. Akasema jamaa akasema, angu nani anatigwa guna lingwa buki. Swala la mahusiano. Akamwambia tena, ndugu yangu, tulikubaliana vizuri, asali tutakula wote pamoja, wewe shusha, tutakula. Nimekwambia hivi, nikiwa nakula asali huwa sisikii. Sasa huyu jamaa na yeye akajiongeza akasema, sasa hapa mahusiano yameshakufa tayari. Alichokifanya akarundika lile limti lote makuni mengi, alafu akaukoka moto ukamfikia huko. Sasa malongosha kulinocha natigwagona lepemba moto kusha naye anakula buka natigwagona nalepemba moto. Ndivyo ilivyo. Utafika wakati kuna watu wanapotenda dhambi hawasikii. Kuna watu wanapopata vitu hawana habari na Mungu, kwa sababu wana vitu, kwa sababu wana mali, hawamtaki Mungu. Lakini utafika wakati wa hukumu itakapokuja, na yeye atasema huwa sisikii ninapoweka watu jehanamu. Tuna wakati wa kujenga mahusiano yetu na Mungu. Haleluya! Tabia ya mwana mpotevu ilikuwa ni mbaya, hakujali mahusiano. Ninazungumza na watu ambao wanalala vyumba viwili tofauti, lakini ni mume na mke. Ninazungumza na watu ambao wanatukanana baba na mama, watoto wanatukanana, hakuna mahusiano, kuna vurugu. Mtoto huyu kwa tabia hii ya kuvunja mahusiano na tamaa ya vitu ilisababisha vurugu. Ukisoma yule mtoto aliyebaki nyumbani mahali pale alianza kupiga kelele kwa baba yake. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia ya kupenda vitu vikatawala maisha yake. Tabia ya pili, ninazungumza na wewe, yamkini uko nanisikia mahali ulipo, moyo wako jamani, kupata vitu mimi sikatai, ni halali yetu, lakini usikubali vikakutawala na Mungu ukamwondoa kwenye sehemu yake. Ni jambo ambalo linaumiza moyo wa Mungu. Unafikiria nini huyu kijana ambaye alimwondoa baba yake kwenye moyo wake akasema nipe cha kwangu nisepe? Moyo wa baba uliumia, moyo wa baba ulijeruhika. Mungu anahuzunika kwa ajili ya watu ambao wametawaliwa na vitu vya dunia hii, na Biblia inasema dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini wale watendao mapenzi ya Mungu wanadumu hata milele. Haleluya! Yuko Mungu aliye hai, jenga mahusiano naye. Vitu vitapita, mwanamke atapita, mwanaume atapita, watoto watapita, mali itapita, umaskini utapita. Yuko Mungu aliye hai. Hali yoyote, simama na Mungu, usivunje mahusiano yako na Mungu kwa sababu ya vitu vyovyote. Tabia ya pili, alitawaliwa na tamaa ya mwili. Naomba tusome mstari wa 13 hadi wa 14 katika Luka, mahali tulipo. Huyu kijana alitawaliwa na tamaa ya mwili, maana vitu alivyovipata, hatua iliyofuata akabeba, akaenda kila ambacho kilikuwa kinamtawala, akaenda kwa madada poa. Sasa sijui kama walikuwa wanaitwa dada poa wakati huo, sijui walikuwa wanaitwa, sijui walikuwa na majina gani, wanajua, lakini akaenda huko. Naomba usome tafadhali Luka ile sura ya 11 hiyo ya 15 na mstari wa 13 na 14. Hebu sikiliza Biblia inavyosema.
Luka sura ya 15 mstari wa 13 na 14.
Ndiyo, sikiliza.
Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji.
Asante sana. Tunaiona tabia ya pili kwa huyu mwana mpotevu, ilikuwa ni tabia ya tamaa ya mwili. Ndani yake mwili wake ulikuwa umejaa tamaa ya kuwatafuta wanawake.
Biblia inaeleza alipopata mali zake akaondoka, akawatafuta, wakatafuna vyote, akarudi hana kitu, lakini akabaki ni muhitaji. Tunaiona tabia hiyo iliweza kuonyesha mambo makubwa matatu. Tabia ya hiyo ya uasherati ilileta matokeo matatu. Tokeo la kwanza, ilileta umaskini na kumfilisi. Kuna wababa wengi wamefilisika kwa sababu ya malaya. Tabia hiyo ni mbaya. Kuna wadada wengi wamekaa katika hali ya kuchuna, wanasema wanachuna mabuzi, alafu na yanayochunwa yamesoma, alafu yanaitwa mabuzi. Kakajaga tu baba nintesukatongeraga kakasinzwa chuna kabisa. Nilisikia habari moja huko kisiwani, wamama wamekuwa na ujanja, ili apate pesa ukikubaliana naye unaenda na mdoli, yeye unamwacha, alafu akija mwingine anaenda na paka, yeye anabaki. Wanachunwa sawa sawa. Yeye ataenda huko akifikiri ameenda na kahaba, kumbe ameenda na mbwa. Ujanja umeongezeka bwana. Sasa mabuzi yapo ya kuchuna nje nje, kuna shida gani? Yachuneni mpaka yakome. Biblia inasema katika Methali ile sura ya 6:32 mpaka 35, tabia ya mwana mpotevu, huyu mwana mpotevu ambaye aliondoka akiwa na tabia ya uasherati, akiwa anatawaliwa na tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili ikikutawala ni mbaya, ni mbaya, inafilisi. Alifilisika. Kwa nini alifilisika? Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa, olowanja kujinga na kujingwa amasalando. Ni Biblia inasema. Hebu naomba usome kwanza Mithali 6:32. Wanaweza akasema sasa huyu mhubiri wa Arusha msimlete tena, maana huwa anakuja kututukana. Ni Biblia inasema.
Mithali sura ya 6:32. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Sinaomba urudie, maana watanikasirikia mno, watavimba, inawezekana nisinywe hata chai kesho. Sasa naomba urudie, sisemi mchungaji na wengine, lakini inawezekana. Naomba urudie.
Mstari wa 32. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hatahurumia siku ya kujilipiza kisasi. 35. Hatakubali ukombozi wao wote, wala hatakuwa radhi ajapomlipa vitu vingi.
Asante sana. Biblia inaeleza tabia hii, kijana huyu, tokeo la kwanza ambalo lilionekana ndani yake, kijana huyu alifilisika, alikuwa maskini. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Jana nilizungumza, unapotenda dhambi unakuwa mtumwa wa dhambi, na ile dhambi inafanya mtu asiwe na uwezo wa maamuzi. Lakini hapa dhambi hii ya uzinzi inafanya mtu asiwe na haki ya kuamua. Si unaona vitu vyote viliisha, huyu kijana vyote vikaisha, vikamalizika. Yaani hata inaelekea seti ya mwisho yeye anatoaga tu, zikaisha. Kwa nini? Hana akili kabisa. Wangapi hawana akili kabisa wanaozini? Nyosheni mikono jamani. Haleluya wazinzi. Hawapo hapa, ila kama wapo basi wako nchi za mbali. Biblia inasema kitendo kile ni kitendo ambacho kinaleta umaskini kwenye familia. Jana nilizungumza habari ya Yuda, naomba leo tusome kidogo. Adui alileta za kwake, mstari ukapotea, alifikiri kwamba tutakoma. Tunarudi tena hapo kwenye mstari huo wa Yuda, Mwanzo 38:15 mpaka 18. Hebu sikiliza, huyu jamaa amekutana na kahaba, halafu alikuwa ni baba mkwe mtu.
Hebu sikiliza alichokifanya, naomba usome tafadhali.
Mwanzo 38:15 hadi 18. Yuda alipomwona alimdhania kuwa ni kahaba, maana amejifunika uso wa. Nitarudia. Yuda alipomwona alimdhania kuwa ni kahaba, maana amejifunika uso. Akamgeukia kando ya njia, akasema, niruhusu niingie kwako, maana hakujua ya kuwa ni mkwewe. Akamuuliza, utanipa nini ukiingia kwangu? Akasema, nitakuletea mwanambuzi wa kundini.
Yanti ya kuhongeri mwanambuli ukukahemo bali laga kisamvu, lakini huku anakutana na kahaba, anasema nitatoa mbuzi wako nyumbani, nitaleta. Endelea.
Naye akamuuliza, je, utanipa rehani hata utakapomleta?
Mnasikiliza jamani, eh? Sasa ni sawa umeniahidi mbuzi, sasa hapa mbuzi hayupo, tunafanyaje? Unaacha rehani? Aliacha rehani, hakuacha rehani? Sikiliza.
18. Akasema, nikupe rehani gani? Akamjibu, pete yako ya muhuri na kamba yake na fimbo yako iliyo mkononi mwako.
Ndiyo.
Basi akampa, akaingia kwake, naye akapata mimba.
Mamnukale kagari baisali kuwira imegongwa imeisha, kumbe ameacha kwa kahaba. Kwa sababu gani? Hakuna akili. Tabia hiyo ya tamaa ya mwili, mwana mpotevu, ilimfilisi kwa sababu akili hamnaga. Sasa msije mkanilaumu, ni Biblia ndiyo inazungumza na mimi lazima nifikishe ujumbe huu. Ninakumbuka mke wangu siku moja tulikuwa mahali fulani. Sasa baba mmoja akajichanganya, akamwambia ninakupenda. Alikuwa na ng'ombe amefunga, akamwambia mimi ukikubali nakupa huyo ng'ombe niliyemfunga hapo. Unaona wababa walivyo, eh? Nyumbani mnahangaika, hamna hata shuka, ilishachanika imebaki katikati, lakini kule kwingine kwa kahaba kuna mablanketi mazito na manukato ya kutosha, kwa sababu humu hamna. Tabia ya tamaa ya mwili inaleta umasikini. Lakini pia tabia hii si tu inaleta umaskini, lakini pia inaleta utumwa. Mtu anakuwa mtumwa. Hebu sikia, baba mzima, halafu alikuwa unajua ni baba mkwe, anaamrishwa na kamwenga, kanamwambia sawa, kamejifunga vizuri, kakafunika vizuri. Sasa kumbe kuna mavazi ya makahaba. Sasa hapo ndipo nikaanza kujua kamejifunika vizuri. Alipofika tu nimepata buzi la nimepata kahaba. Sasa si amepata dem si nini, anajua alivyosema. Kakaanza kumwendesha, akajieleza, baba wa watu, nataka niingie kwako. Ah, sawa, unanipa nini? Nina mbuzi. Anajieleza, ah, una mbuzi, sawa. Sasa huyu mbuzi hapa hatumuoni, una rehani gani? Ah, unajua wewe, kwani unataka nikupe nini? Nipe pete. Na unajua pete ilimaanisha mamlaka. Kwa hiyo mamlaka akagawa kwa kahaba. Hakukomea tu pete, na fimbo akaiacha mahali pale. Tabia ya tamaa ya mwili, huyu mwanamke, huyu kijana ilimfilisi kwa sababu hana haki ya maamuzi, maana hana akili wakati huo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini tabia hiyo ilimdhalilisha. Ule mstari wa 16, tabia ya tamaa ya mwili imedhalilisha wengi, wamepata aibu katika maisha yao. Biblia inasema akaanza kwenda kulisha nguruwe, jambo ambalo katika taifa la Wayahudi lilikuwa ni dhambi mbaya na ni kitu cha aibu. Habari ya wao na nguruwe ilikuwa ni najisi, lakini hiyo hakujali, alianza kwenda kuwalisha nguruwe. Si tu hivyo, lakini pia akaanza kutamani kula yale makombo, maganda wanaodondosha.
Anakula. Ni jambo ambalo lilimdhalilisha, lilimletea aibu. Kuna wadada wengi leo ni wazuri sawa, lakini kwa sababu ya tamaa ya mili yao wamedhalilika. Wapo wanajiuza, wana madangulo, wameacha familia nzuri, walikuwa wanakwaya wazuri, lakini kwa sababu wameruhusu tamaa za mili yao, na Yesu akamwondoa akamweka kando, na Yesu akakubali akawaacha, amewaacha, na kinachotokea wanajidhalilisha wenyewe. Sikia, kuna mzinzi mmoja alikamatwa, walikuwa wanazini. Unajua hii inaleta inadhalilisha. Sasa walipokamatwa, ilikuwa ni kijijini huko. Sasa alipokamatwa yule mwenye mke akaamua akasema, sasa hawa tunawafunga tuwapeleke ofisi. Ilikuwa kama hapa na Nyegezi. Wakafungwa uchi, nguo zao wote wamevulishwa, lakini wakafungwa mikono, alafu wakaanza kutembea. Imagine watu walikuwa wengi kama hawa, wanawafuata, wengine wanawachoma na mti huku wanaenda wanaongozana. Unajua unakuwa lijinga, hata dunia inashangaa. Hapo kuna watoto wako, sasa sijui watajichimbia wapi. Hapo kuna mashosti wako wametangulizwa, wako uchi, wamefungwa. Tabia hii ilimdhalilisha. Kuna watu wamedhalilika kwa sababu ya tabia hii. Kijana alidhalilika. Methali 6:33. Methali 6:33. Namba moja some.
Methali sura ya 6 mstari wa 33.
Karibu.
Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika.
Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Alikuwapo mama mmoja na rafiki yake, anaenda kwa rafiki yake, wamependana vizuri, wanaheshimiana. Angalieni mashosti zamani, sisemi nyinyi mliopo, lakini chungeni. Sasa wanapendana. Sasa huyu mama akawa anaenda hapo, anapika, anafanya anachotaka. Kumbe yule baba wa familia ile akamtamani, na baada ya kumtamani wakaanza uzinzi. Na mwenye nyumba huyu mama hajui ni rafiki, akija anamkaribisha vizuri, wanaishi vizuri, maisha yanaendelea. Lakini kilichotokea, kwa sababu Mungu na yeye sio wa Nyabulogoya peke yake, ni Mungu wa mahali pote. Huyu mama akabeba mimba. Sasa alipobeba mimba, rafiki yake hajui na wala hakuna aliyejua. Maisha yakaendelea, mimba ikakua, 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 mtoto akazaliwa. Sasa mtoto alipozaliwa, utafikiri yule bwana aliingia mdomoni akatokea huko chini mzima mzima kama alivyo. Yule bwana alikuwa ni mweusi Mjaruo, yaani mimi ni mweupe. Sisemi sasa Wajaruo ni wabaya, nazungumzia tu rangi, sije kanikoti vibaya. Yaani hapa mimi ni cheupe. Sasa mtoto akatoka hivyo hivyo kama yule baba, miguu yote, meno na kila kitu, yule mtoto akatoka. Yaani swali la kwanza lilikuwa ni hivi, huyu mtoto mbona anafanana na fulani, mama fulani, namna gani? Aibu isiyofutika, utamchinja, utamtupa wapi? Kijana anakuwa anakuwepo, na wakati mwingine anapokuwa shuleni kule na kwingineko, anaanza kumtania, wewe huyo sio baba yako, wewe ni wa fulani. Sasa anakuja sasa kwako mama, anakuuliza hivi, mama, mbona mimi wananiambia babangu ni fulani? Ugongo lakini wamama mpo? Haleluya, haleluya. Utamwambia nini? Aibu isiyofutika. Yupo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ruhusu uwe na mahusiano na yeye. Yeye ana uwezo wa kukutengeneza na kukubadilisha. Utakaa katamaa kamwili kakija, Yesu anasema haya sio maisha yetu, anakaponda. Unaendelea na safari na maisha ya wokovu. Yupo Yesu, anahitajika katika familia, ninyi mmemkataa. Anahitajika katika ofisi yenu, ninyi mmemkataa. Na ndio maana mambo yanaendelea. Ni aibu. Kwa sababu gani? Ni aibu, maana kinachotawala mahali pale ni tamaa ya mwili. Hakuna cha mke wa mtu, hakuna cha mume wa mtu. Ni aibu. Biblia Inasema yale yanayotendwa gizani ni aibu yakitangazwa hadharani mchana. Yupo Yesu ametuletea heshima, alibeba aibu, alivulishwa ili sisi tupate heshima. Haleluya! Tabia ya kutawaliwa na tamaa ya mwili inadhalilisha na kuleta aibu. Huyo mama mpaka na leo kijana yupo, lakini bado aibu inaendelea na hana namna ya kuitoa, hana namna ya kuimaliza. Lakini mwingine alikuwepo, baba mmoja nyumbani alikuwa mkali kweli, kuingia hapa mwisho saa 1 nisione, ni mkali. Watoto mabinti wale wanajulikana ni wageti kali hivyo. Kumbe ana tabia ya uzinzi. Sasa siku moja akaondoka kwenye familia, alikuwa anafanyia huko nje. Sasa alipoenda akafika mahali akatafuta vijana. Unajua kuna mavijana yapo mapiga debe ya madangulo au madada poa. Kafika, bwana nitafutie dada poa huko mmoja. Akasema hilo tu dingi, unashikisha ngapi? Ah, ipo ya kutosha, wewe kimbia. Vijana wakakukuruka hao, kikiri kikiri kikiri. Yeye akaingia bafuni anajiandaa, vijana anawaaminia, ametulia mle guest, amevua vizuri, yuko bafuni anapiga zoezi, anajua leo anapata buzi huko ndani, anafurahia. Sasa sikiliza, anaendelea huku, hawa nao wakashughulika, wakashughulika, wakampata dada mmoja alikuwa chuoni. Wanachuo mpo jamani? Tabia inadhalilisha. Walipompata huyu dada wakaja, walipofika wakampaki hapo, wakagonga, tumepata, subiri nitaleta hapo. Atangulia huko chumbani, na yeye amevaa kiaina, si ni mtafutaji, amevaa kikahaba, akatangulia kitandani. Baba anakuja, anatoka huko, anaingia chumbani kwake, yuko vizuri, amejiandaa, yani amevaa na yeye kiaina. Wanakutana ni binti yake aliye chuoni. Baba yuko uchi, baba yuko uchi, binti yuko uchi. Lakini nyumbani, wakiwa nyumbani, bonge la watakatifu. Lakini kumbe ndani ya mioyo yao wanatawaliwa na tamaa. Hapo ndipo walianza kugunduana nani anamwambia mwenzake ana tabia mbaya, aibu isiyofutika. Wakikutana mezani wanajua walikutana guest. Wakisalimiana baba shikamoo, wanajuana walionana uchi wakiwa wakubwa huko guest. Aibu isiyofutika. Tunamhitaji Yesu, hawezi kutudhalilisha. Tunamhitaji Yesu ambaye yeye anasema, Biblia inasema, mtu akinitumikia Baba yangu wa mbinguni atamheshimu. Tumika kwa moyo mmoja, mpe Yesu maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Yeye anasema atakuheshimisha. Familia yenu imedharaulika kwa sababu mmemwondoa mwenye kuleta heshima, mmemweka kando, mkakaribisha matamaa ya familia, mnadhalilika kila kunapoitwa leo, na watu wanasema hiyo sio familia ya kwenda hapo, maana ni familia ya malaya. Kanisa linadhalilika kwa sababu ya tabia ya malaya. Hilo sio kanisa la kwenda kuabudu hapo. Kwa nini? Ni malaya. Tabia ya umalaya inadhalilisha. Yuko Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumpe maisha yetu, tumkaribishe kwenye familia na malango tuliyonayo, ile heshima itarejea. Sikiliza, Zakayo alipomkaribisha Yesu, Biblia ikasema huyo naye ni mwana wa Ibrahimu, heshima ikarudi. Tunamhitaji Yesu jioni ya leo, aruhusiwe kuingia kwenye malango yetu. Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akisikia sauti yangu nitaingia kwake. Yesu anatamani aingie, Yesu anatamani aishi na wewe upate heshima. Ninajua heshima yako imepotea kwa muda mrefu, haipo kwenye familia, haipo kwenye ukoo, haipo kwenye mtaa, haipo ofisini, haipo. Wewe ni dharau na kudharauliwa na aibu pekee. Yuko Yesu anawapa heshima makahaba. Haleluya, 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 haleluya. Familia zinamhitaji Yesu, vijana wanamhitaji Yesu ili apate kuleta heshima katika maisha yao. Na jambo la tatu na la mwisho, kulingana na muda wangu ninahitaji tumalize, ni kwamba tabia iliyojitokeza, kijana alijitambua. Kijana alijitambua kuwa alikuwa chanzo cha tatizo.
Ya kanisa, ndani ya familia ni chanzo cha matatizo. Lakini sijui kama anajitambua kama mwana mpotevu alivyojitambua. Lakini Biblia inasema mwana mpotevu akajitambua kuwa ni chanzo cha tatizo. Ule mstari unaofuata naomba tuusome mstari ile Luka 15, no, yes, 15 ndio. 15 mstari wa 7. Biblia inaeleza vizuri sana.
Luka sura ya 15 na mstari wa 7.
Naweza kusoma tafadhali?
Neno la Mungu linasema, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye.
Asante sana. Unahitaji kuipata furaha iliyopotea, unahitaji kuirudisha heshima uliyoipoteza. Rejea mikononi mwa Mungu mwenye huruma, mbingu zitafurahi, zitashangilia. Tunao wakati mzuri tunapokwenda kusimama. Ninakutangazia habari njema za Yesu Kristo. Usiamue kama alivyoamua Tupatupa. Anaimba wimbo anasema, kwa akili zangu timamu nimechagua kwenda jehanamu, lakini alipofika kule akasema huku haiwezekani, akageuka. Ninajua na akili timamu na tena umesoma, lakini kwa nini umechagua kwenda jehanamu? Yesu anasema ni furaha kubwa mwenye dhambi mmoja akitubu, ni furaha, mbingu zitashangilia, utarejesha heshima, utarejesha amani ulionayo unayohitaji. Tunamhitaji Yesu aingie kwenye maisha yetu. Nje na Yesu hakuna heshima kwingine kokote, hutapata heshima mahali kwingine kokote. Hakuna mtu wa kukupa heshima yake, ni Yesu peke yake. Ametangaza, amesema, mtu akinitumikia na Baba yangu wa mbinguni atamheshimu. Simama jioni ya leo tuombe na wewe.